Leaders have been warned against tolerating the radicalization on the youth at the coast. Elgeyo Marakwet Senator Kipchumba Murkomen has called on leaders to help the region's young people by assisting the government in efforts to stamp out the radicalization, especially at the coast. At the same time, Senate Majority Leader Kithure Kindiki has talked up devolution as a sure way of ensuring empowerment and equality at the counties, hence dealing with the issue of young youth unemployment. This happened just hours after President Uhuru Kenyatta also issued a stern warning against using places of worship to radicalize young people.
Yaani mchana mpaka wanabeba bendera ya ile mambo mengine ambayo yanafanyika huko Somalia. Hili ni katabisha. Lakini suluhisho sio kupigana, suluhisho sio kurushiana maneno, suluhisho ni kuketi chini kama vile gavana alisema na kuhakikisha kwamba tumesikizana kama viongozi. Hatutaki viongozi wetu waingie pia katika ile mtego ya ule mtu adui kutoka nje ya nchi na kusema tuna support, tuna support. Hapana.
Shida kama hizi za vijana wetu kuingia katika maovu na kuingia katika mambo ambayo yanahatarisha hata maisha yao na yanahatarisha jamii ni kwa sababu ya mambo ya zamani ambayo yamefanya sehemu zingine zibaki nyuma kimaendeleo.
Haitawezekana saa zote kusuluhisha mambo ya vijana au msisimko fulani kwa kutumia nguvu zaidi, kutumia polisi zaidi. Mambo mengi haya tunaweza kuyasuluhisha kwa dialogue.